Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Klabu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo tunaona klabu hiyo kwa sasa ikiwa ina mipango madhubuti kuhakikisha kwamba inajenga kikosi kipya. Basi tunaona na tunathibitisha kutoka kwa Haji Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya soka ya Simba, ambapo alifunguka na kusema kwamba klabu yoyote lazima itafanya usajili, pia lazima itatema wachezaji kadhaa. Kwa hiyo siku ya leo ndani ya Top 5 Media tutaenda kukuletea listi ya wachezaji kama 9 hivi ambao wataenda kutemwa katika kikosi cha Simba. Tukienda kuanza moja kwa moja, basi tumeshuhudia timu ya soka Simba mpaka sasa hivi ishasajili zaidi ya majembe wanne. Tukienda kumwongelea mchezaji wa kigeni Bernard Morrison, pia tumeona wameweza kusajili beki Joshua Onyango, pia tumeona wameweza kumsajili David Kameta fullback namba 2 kutokea Lipuli. Charles Ilanfya ni moja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Simba kitokea katika klabu ya KMC, huyu ni mshambuliaji. Pia tumeshuhudia Simba wakimsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Larry Bwalya ambaye ni kiungo. Huyu watu wengi wanamsifia sana kutokana na issue yake ya kucheza. Kwa hiyo tunaona kuna baadhi ya wachezaji ambao Simba walikuwa wakiwatumia katika msimu uliopita, basi kwa sasa wanaweza wakafungashiwa virago ama wakatolewa kwa mkopo, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya wachezaji tayari wameshaomba nafasi wao wenyewe ama wameomba mlango wa kupita kwenda kutafuta maisha mengine katika klabu nyingine ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania. Moja kwa moja tukienda kuanza, tunamkumbuka mchezaji anaofahamika kwa jina la Mo Ibrahimu. Mo Ibrahimu ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa walitolewa kwa mkopo katika kikosi cha Simba, ambapo aliweza kutolewa kwa mkopo hapa hapa nchini Tanzania. Kutokana na ishu yake tumeona basi mchezaji huyo timu iliyomchukua kwa sasa imeamua imsajili moja kwa moja kwa sababu hawezi tena kurudi katika kikosi cha Simba. Huyo si mwingine alikuwa ni Mo Ibrahimu. Ukiachana na Mo Ibrahimu, mchezaji mwingine ambayo kuna fununu tayari wameshavunjiwa mkataba na klabu ya soka Simba ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Haruna Shamte. Watu wengi tunamjua Haruna Shamte ni mmoja kati ya mafullback hatari sana akiwa anacheza namba 2, ambapo tunaona kwa sasa klabu ya soka Simba wameweza kumsajili David Kameta. Ukiachana na issue hiyo, tunaona wana fullback mwingine anayefahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe. Kwa hiyo kutokana na uwepo wa mabeki hao wawili, basi Haruna Shamte tunaona hata akipewa nafasi huwa hafanyi vizuri. Kwa hiyo tunaona ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametemwa ama watatemwa katika kikosi cha Simba kuelekea katika msimu mpya. Mchezaji mwingine ambaye ametemwa na kikosi cha Simba husi mwingine ni Mbrazil anayefahamika kwa jina la Tairone Santos. Watu wengi tunamjua, tukimwona uwanjani anavalia jezi namba 3, ambapo beki huyu kuna tetesi kwamba tayari Simba wameshaanza kuvunja mkataba naye kutokana na kiwango chake alichokionyesha, kiwango duni. Kwa hiyo Simba hawajaweza kumpa mkataba mwingine. Basi unavyoambiwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Tairone Santos hatakuwa sehemu ya kikosi kipya cha Simba. Mchezaji mwingine ambaye ametemwa katika kikosi cha Simba, hapa tukienda kuongelea katika safu ya ulinzi, bado ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Yusufu Mlipili. Yusufu Mlipili ni moja kati ya mabeki tishio sana. Tunamuona akiwa na umri mdogo basi ameweza kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Simba, lakini tunaona ujio wa Onyango, Pascal Wawa, Kennedy Juma pamoja na mtu anayefahamika kwa jina la Rasto Nyoni, basi unatosha kuimarisha ulinzi katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa upande wa Mlipili inabidi atafute sehemu nyingine ya kujisikiza kwa sababu katika Simba sasa hana nafasi tena katika kikosi cha kwanza. Ukiachana na Yusuf Mlipili, mchezaji mwingine ambaye ametemwa katika kikosi cha Simba huyu si mwingine ni Shiza Ramadhani Kichuya. Tumeona aliweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka Simba kwa miaka miwili, lakini kutokana na uwepo wa Miquissone pia tunaona Simba wameweza kuongeza baadhi ya wachezaji wengine ambao wataisaidia Simba kufanya vizuri. Basi unavyoambiwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Shiza Kichuya basi atatolewa kwa mkopo katika klabu ya Namungo, ambapo tunaona dili lake litatiki tu na tunamuona ataenda kutumikia, japokuwa atakuwa ni mchezaji wa Simba, basi akifanya vizuri Namungo wataweza kumchukua. Kwa upande mwingine tunamuona Ibrahim Ajibu, naye ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wameomba wao wenyewe kuondoka kwenda kutafuta maisha ya soka nje ya Tanzania. Hii ni baada ya kuona kwa sasa katika kikosi cha Simba basi kuna ukinzani ama kuna upinzani mkubwa hususan katika masuala ya namba. Kwa hiyo Ibrahimu Migomba ameomba yeye mwenyewe kwenda kutafuta soka nje ama kwenda kutafuta timu nje na kwenda kujaribu bahati yake kama walivyo kina Mbwana Samatta, basi huenda mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Ajibu bahati yake ikawa safi na akaweza kung'aa nje ya Tanzania. Tulimshuhudia TP Mazembe walikuwa wakihitaji sahihi ya mchezaji huyu, lakini the end of the day akaja kusaini Simba. Huyu huwezi kujua mwisho wa siku labda anaweza karudi pale pale ama akatolewa kwa mkopo, kwa sababu Simba mkakati madhubuti kuhakikisha kwamba wachezaji kwa sasa wanapata timu na kucheza. Kwa hiyo kama kikosa timu ya nje, basi Simba watamtoa kwa mkopo na Mungu. Huyo si mwingine alikuwa ni Ibrahim Ajibu. Kwa upande wa viungo hapa tunaenda kumwongelea kiungo anayefahamika kwa jina la Hassan Dilunga. Hassan Dilunga, mchezaji anafahamika kwa jina la Mzamiru Yassin. Wachezaji hao wawili wao wenyewe wamepata timu huko Misri. Kwa hiyo unavyoambiwa huenda klabu ya soka Simba ikavunja mikataba na wachezaji hao wawili wanaofahamika kwa jina la Mzamiru Yassin pamoja na mchezaji mwingine anaofahamika kwa jina la Hassan Dilunga, ambapo huenda wakaenda kucheza soka la kulipwa huko Misri kwa sababu ya viwango alivyoonyesha, basi wanaweza wakaachana na klabu ya Simba ambayo inapatikana maeneo ya Bunju. Hao wengine walikuwa ni Mzamiru Yassin pamoja na Hassan Dilunga ama HD, ambapo tunamuona akiwa uwanjani ni mchezaji msumbufu sana. Kwa upande mwingine tunamuona mchezaji anaofahamika kwa jina la Rashidi Juma. Rashidi Juma ni mmoja kati ya viungo hatari sana. Akiwa na umri mdogo basi ameweza kupata nafasi ya kucheza katika timu kubwa ya Simba. Lakini kwa upande mwingine tunamuona mchezaji huyo kwa sasa hana nafasi kubwa sana ya kucheza katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo unavyoambiwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Rashidi Juma naye hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba katika msimu mpya. Kwa upande mwingine tunaona klabu ya soka ya Simba huenda ikamwacha Sharafu Aladin Shibobo. Hii ni kutokana na ujio wa kiungo anayefahamika kwa jina la Lar Bwali, ambapo ataenda kumpiku mchezaji anaofahamika kwa jina la Sharafu Aladin Shibobo. Hapo awali Simba waligoma kumwongezea mkataba mkata umeme huyu wa Kisudani. Kwa hiyo huenda akajiunga na timu pinzani ya Yanga, kwa sababu kuna tetesi kwamba huenda Sharafu Aladin Shibobo akatimka Simba na kwenda kujiunga katika klabu ya Yanga. Ukiachana na wachezaji hao basi tunaona ni wachezaji wengi sana ambao kwa sasa huenda wakaachwa katika kikosi cha Simba, ambapo tunaona Simba kwa sasa wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanajenga Simba mpya, Simba ambayo itakuwa ikitoa burudani uwanjani na kufanya mashabiki waone ladha ya mpira. Ndio maana mpaka sasa hivi Mo anakuambia Simba wanachotaka kuifanya ni kuhakikisha kwamba inakuwa klabu kubwa barani Afrika, pia kuhakikisha kwamba mashabiki wote wa soka nchini Tanzania basi wanaisupport Simba na kuzikimbia timu zao, kwa sababu tumeshuhudia siku ya leo Simba wameweza kufanya unyama mmoja mkali sana, ambapo kuna tetesi kwamba kiungo Simba alomsajili anafahamika kwa jina la Bwalya, basi Yanga walikuwa wakimwinda. Kwa hiyo Simba wakaweza kuwa overtake na mtoto anafahamika kwa jina la Bwalya akaweza kumwaga wino katika kikosi cha Simba, ambapo tunashuhudia kwa sasa Simba wanajipanga vikali kuhakikisha kwamba wakiingia katika ligi zote basi wawe tishio na wawe kweli tishio, kwa sababu Simba ni kubwa. Simba ni klabu ambayo watu wengi wanaitazama sana nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania, basi ni timu ambayo ina mashabiki wengi. Kwa hiyo kutokana na kuwa na mashabiki wengi, basi haitaki kuwaangusha mashabiki wake. Ili kuendelea kufanya vizuri, basi hawana budi kusajili na kuacha wachezaji. Siku ya leo story ambayo tumekusogeza mezani ni story ya watu hao ambao wataenda kutemwa katika kikosi cha Simba, ambapo tumekuletea listi yenye wachezaji zaidi ya 9. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie, je, kwa upande wako unaiongelea vipi listi? Je, kuna wachezaji wanastahili kuachwa ama kuna wengine wanastahili kuachwa? Kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa wanasajili wachezaji wazuri, na tunaona Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao hata pale wakiachwa sasa hivi hawatakosa timu, na wakienda katika timu za nyingine watacheza mwanzo mwisho, yani watazima dakika kwa ya kwanza mpaka 90. Kwa hiyo tuambie ni mchezaji yupi anastahili kubaki kuendelea katika kikosi cha Simba. Asante kwa kuwa nasi. Tunachokusihi tu ni usubscribe, usiache comment, kulike na kushare. Bye bye.